Tunapomalizia siku 21, yawezekana anaweza kuonekana ni mdhaifu, lakini usimhurumie, maana kinachoonekana ni vifaranga. Yeye hutokea na vifaranga wanayeambatana na yeye, anayewafurahia, maana siku yake ya kuweza kuagua imefika. Natangazia wazee hapa, natangazia wamama, wa vijana, wa kike na wa kiume, na hata watoto, ya kwamba siku yenu ya 21 imewadia ya kuagua maono yenu, ya kuagua ndoto zenu katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho Bwana amewawekea, kile alichowawekea mwaka wa 2020, ya kwamba Bwana akaachilia katika jina la Yesu. Bwana akaachilia afya, Bwana akaachilia amani, Bwana akaachilia ushindi, Bwana akaachilia mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakupa ibada ya sifa na utukufu, na tunatangaza ya kwamba siku yetu ya kuaguliwa imefika, maono yetu yataaguliwa mwaka wa 2021. Siku yangu imefika katika jina la Yesu Kristo ya kukumbukwa. Siku yangu ya kuheshimiwa imefika, siku yangu ya kuheshimika katika jina la Yesu Kristo imefika. Maana Mungu wetu ni mwema na tena ni mwaminifu. Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakupa ibada ya sifa na utukufu. Tunasema ya kwamba hatuna Mungu mwingine ambaye anaweza kutenda unayoyatenda. Bwana, wewe ni Mungu tunayekutumainia, wewe ni Mungu tunayekutarajia, na tunataka kutangaza katika jina la Yesu, siku yetu ya kuaguliwa imefika. Maono yetu siku yake ya kutimizwa ni sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah. Rima mashekere mama yanta. Nataka tufurahie mwaka mpya katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wa siku yako ya 21. Mwaka wa 21. Napotangaza 1, 2, 3, tupaze sauti tuseme siku yangu ya 21 ya kuagua maono yangu, ndoto zangu, kuagua biashara, kuagua familia, kuagua kila kitu ambacho umekuwa ukikitamani katika jina la Yesu Kristo imefika. 1, 2, 3. Tushangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Shukuru Bwana, mwambie siku yangu imefika. My day of manifestation is now. Bwana atukuze sana. Is now. Is now because we serve a God of the now moment. Bwana atukuze sana. Hebu fungua kinywa chako mwambie Bwana asante kwa kunivukisha mwaka wa 2021. Asante kwa sababu matarajio yangu katika jina la Yesu Kristo hayataweza kuweza kukumilia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah, Jehovah Adonai, you are worthy, you are worthy to be praised. Wewe ni mwema, unastahili heshima na mamlaka. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Neno la Bwana, sikiliza hii. Proverbs chapter 23 verse 18 inasema hivi: there is surely a future hope for you and your hope will not be cut off, katika jina la Yesu. Kuna matumaini na matumaini ulio nayo hayataweza kukatiliziwa ama kutupiliwa mbali katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako umwambie Bwana ni asante kwa kunifikisha mwaka wa 2021. Ili japo kuwa nimepitia machungu, ninakushukuru maana I am positioning myself kupokea baraka yako mwaka mpya katika jina la Yesu. Nafurahia ushindi wa mpya, nafurahia neema mpya, nafurahia afya, uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.